Waswahili wanasema mwogope sana mwanamke, na mwanamke ni kiumbe cha kuogopa sana. Leo hii nakuletea mkasa wa bibi anaitwa Doris. Doris yeye hadi sasa hivi ana wanaume wanne, yaani ameolewa mara nne, ila ameshamuua mume wake wa kwanza, wa pili, wa tatu na huyu mume wake ni namba nne. Na yeye ni mwanamke mzuri sana, mpole, mnyenyekevu, ila sharti lake ni moja tu, ukimchiti basi lazima akutembeze. Yaani aliwaua wanaume zake wote kwa ajili ya cheating tu. Na leo hii kamchukua mwanaume wake wa nne, anamwambia twende tukazurule, ila Doris alikuwa anajua kichwani kwamba huyu jamaa anaenda kummaliza. Na huyu mwanaume alikuwa ameanza kumchiti Doris na watoto wa 2000, yani inamaanisha vitoto vidogo vidogo. Sasa Doris akaona hapa nakosewa heshima. Leo hii amepanga kwenda kukamilisha jambo la mauaji bila huyu jamaa kujua kwamba leo anaenda kumalizwa nafsi yake. Jamaa alijua tu kwamba Doris alikuwa anataka amtoe nje ya mji. Huyu mdada ni mbaya sana, alifanya mauaji ya kutisha kwa mume wake na alimuua kwa kutumia kisu ili mradi tu mtu yoyote asigundue. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, akampeleka katikati ya msitu ili akamzike mume wake. Baada ya kufika katikati ya msitu, akamshusha mume wake kutoka kwenye gari, na tukumbuke ni ndani ya msitu, akaanza kumkokota ili mradi ili aende kumzika na bila mtu yoyote kutambua. Huyu ni mdada ambaye alikuwa anatumia akili nyingi sana kufanya mauaji yake, na hata wanaume wake alivyokuwa anawazika hakuna mtu yoyote alikuwa anajua, kwa sababu alikuwa anatumia akili kubwa sana, na ukishamchiti kidogo tu basi jua kabisa atakupoteza. Hana muda tena kulilia mapenzi. Alichokiamua yeye ukimchiti ni kifo. Sasa akawa anataka mzike, ameshafika sehemu ya tukio. Kumfungua, akamtoa simu yake yule mwanaume wake akaivunja chini. Ila kumwangalia kwenye kidole akaona amevaa ile pete ya ndoa. Akasema siwezi kumzika bila kuitoa hii pete ya ndoa, kwa sababu walikuwa wameshaoana tayari, ni mtu na mume wake. Mdada akaanza kuhangaika kutafuta njia ya kuitoa ile pete bila kutopata mafanikio. Alihangaika sana. Baada ya kuhangaika sana kuitoa ile pete akawa anashindwa. Kila kijaribu kuvuta mkono anashindwa. Kavuta kidole sana, kaivuta pete lakini ikashindikana. Inaonekana pete kweli ilikuwa imeingia ndani. Sasa akachukua chepe ili mradi aweze kukata kidole chake atoe ile pete. Yeye anataka kate kidole akaona mbona kama kuna jambo aliko sawa. Kuangalia pembeni hivi akasikia milio. Kuangalia juu akaona kuna drone inarekodi kila kitu anachokifanya. Huyu mwanadada Dolin akaona isiwe kesi. Akaamua aiwinde hii drone, maana yake asipoiwinda basi yote alikuwa anayafanya yatajulikana. Dolin akaanza kukimbiza ile drone ili mradi ajue ni nani anaendesha hii drone. Akakimbiza akaikimbiza hadi alipofika mbele akamwona jamaa mmoja hivi ameshika remote ndio ana control hii drone. Dolin baada ya kufika akaamua aende kwa jamaa moja kwa moja. Akamwambia, "Je, ulikuwa na rekodi kitu nilichokuwa nakifanya?" Jamaa akasema, mimi nilikuwa si rekodi chochote. Hii ni drone ilikuwa inatembea tembea tu. Alikuwa anaongea ongea hivi ili mradi asiweze kushtukiwa na huyu mdada ili asije akafanyiwa mauaji yoyote, kwa sababu alikuwa ameshamwogopa huyu mdada na amejua kama ni muuaji. Jamaa akamkanda yule mdada kwamba ile drone ilikuwa rekodi chochote na yeye hawezi kushusha ile drone. Yule mwanadada akaja akasema, naomba hii drone ishushwe chini. Jamaa akasema hapana, hii drone haiwezi kushushwa chini. Akachukua pizza akampaka yule mwanadada, jamaa akakimbia. Huyu jamaa anaonekana kwanza ni mlenda mlenda. Akaamua kimbilie polini. Huyu mwanadada akaamua amfate jamaa. Wakawa wanawindana. Jamaa wa drone anajificha huku mwanadada anamfuata yule jamaa, na tukumbuke tu drone iko juu bado inaendelea kurekodi. Yule mwanadada akaamua ngoja kwanza ishushe drone kabla ya kumkimbiza yule jamaa. Kurusha lile chepe lake alikuweza kuifikia drone ilipo. Baada ya hapo chepe lilianguka chini, yule jamaa akaamua kuokota chepe. Mwanadada angeuka hivi anamuona jamaa ameshashika chepe. Sasa Doli ni yeye lengo lake drone ishuke, vile vile ushahidi wote usiwepo, asije akaonekana kwamba ameua, kwa sababu alikuwa anaogopa huenda anaweza akakamatwa na polisi na mambo yakawa mengi. Yeye ameshazoea kuua. Sasa akagombana na ujamaa, jamaa akapata nafasi ya kuchomoka akakimbia, mwanadada akakamata chepe. Mwanadada akawa anamkimbiza yule jamaa, yani Doli anamkimbiza ili aweze kumaliza yule jamaa. Sasa jamaa kukimbia kimbia mbele akatafuta sehemu akaenda akajificha. Kwa hiyo Doli akawa anakuja kumtafuta yule jamaa akawa muoni kabisa, kumbe jamaa ameshapata sehemu ya kujificha ili mradi amkimbie huyu mdada, na alikuwa anajua kabisa akionekana atauliwa. Sasa jamaa kukimbia akaenda sehemu akaanguka vibaya, akaumia, akaanza kupiga kelele. Huyu mwanadada ndo akajua jamaa alipo, na mwanadada akamwambia, kwa hiyo uligoma kushusha droni na ukawa unanirekodi nilivyokuwa naenda kumzika mtu niliyomuua, naomba ishushe droni kwa usalama wako, nichukue material yote nikuachie. Jamaa aliambiwa vile, jamaa akashusha droni, kumbe yule mwanadada akamkatakata vipande na yeye akamuua vile vile. Akaenda kuwazika wote, yule jamaa wa droni pamoja na mume wake. Dolin alikuwa ni muuaji sana. Na Dolin alikuwa ni muuaji sana, na huu ndo mwisho wa kisa chetu baada ya Dolin kuwaua watu wote wawili.